Na mpenzi mtazamaji, siasa za Azimio la Umoja One Coalition Party inazidi kushika moto, huku leo hii Kalonzo Musyoka akizungumza kwa joto sana akiwa maeneo ya Naivasha akidai kwamba mpe Edwin Sifuna chochote anachotaka, ni jasiri. Kalonzo ambia Azimio la Umoja, lakini wengi wanajiuliza Azimio la Umoja basi ni nani huyo? Azimio la Umoja ni chama ambacho kinaongozwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wa upinzani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hebu nikusomee kile ambacho Kalonzo Musyoka alikuwa anakizungumzia kule katika maeneo ya Naivasha na labda anamaanisha vipi. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alipongeza mtazamo wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna katika masuala ya uongozi. Kalonzo alisema kuwa Sifuna ni kiongozi aliyejitolea na mwenye ujasiri na ujuzi wa kushughulikia masuala ya manufaa kwa umma. Alidai kuwa mbunge huyo anafaa kuzingatiwa kwa nafasi yoyote anayetangaza nia kwa sababu anaweza kuhudumu. Kalonzo akielezea kufurahishwa kwake na kupendekeza kuwa mrengo wa Azimio la Umoja unapaswa kumfikiria kumpa Sifuna wadhifa wowote unaotoka kwa sababu ya sifa zake na ujuzi wa mwingi. Kauli hii ilitolewa wakati wa ziara yao katika soko la Kenyatta jijini Nairobi Jumapili Februari tarehe 19. Hebu sikia kile Kalonzo Musyoka alinukuu katika mtandao wake wa Twitter. Nimekaa bungeni muda mrefu. Nilikuwa na mjomba Sifuna, nimemtazama. Ikiwa kuna mtu shupavu katika nchi hii ni seneta wako. Ana ujasiri, haogopi, ni mtu wa mawasiliano katika masuala ya uongozi. Kalonzo Musyoka akazidi kuzungumza. Mwalimu mkuu mweza wa Azimio alidai kwamba iwapo atachukua urais, seneta angekuwa mgombea bora kwa nafasi ya waziri wa masuala ya kigeni. Hebu nikupashe kingine ama maneno mengine ambayo Kalonzo Musyoka amezidi kunukuu katika mtandao wake wa Twitter akidai kwamba kama niko katika nafasi ambayo naweza kuteua katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya nje, huyu atakuwa Edwin Sifuna, akimtilia sifa hapa na pale. Sitaki kusema ni lini kwa sababu ana sifa, naelewa sheria. Vyovyote vile ambavyo Sifuna atatangaza nia, iwe Nairobi au nchini, apewe kwa sababu ana uwezo aliyoongeza. Kauli ya Kalonzo Musyoka inaangazia amani yake kwa uwezo wa Sifuna na inasisitiza kukiri kwamba chama kwa mchango wake wa kutosha katika hati mbalimbali. Wakati huo huo, wakati ama katikati mahojiano ya kuvutia kwenye televisheni moja hapa nchini Kenya na Sifuna na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mzee huyo alisema hana shaka kuwa mpiga ng'ombe huyo anaweza kuzungumza Kiingereza. Sifuna alisema Khalwale amekuwa akijivunia alama zake za juu alipokuwa katika shule ya upili ya Musingu, lakini akakosa kufichua matokeo kwa kulinganisha. Alidai kwamba Khalwale, utahangaika kunifundisha Kiingereza, umesema umefanya vizuri kuliko mimi pale Musingu, lakini umekataa kutoa matokeo ili nione ndio umepata A au la, ama umepata AAA. Sina jua chochote ulichofanya katika siku zako za zamani. Basi hicho ndo Sifuna ameweza kurejesha baada ya Kalonzo Musyoka ambaye anatarajiwa kuwa rais labda ambaye anakuja mwaka wa 2027 akiweza kumtilia sifa kabambe kwenye maeneo ya Kenyatta Market. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, wewe zidi kusubscribe kwenye chaneli hiki, manake hapa ndipo utapata habari zote ambazo zinakukujia hapa nchini Kenya moto moto. Mimi ni Masi, kwaheri kwa sasa.